Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza neno jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe. Unakuwa upitwa na taarifa zetu pindi tunapoweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, jua kwamba umepitwa na taarifa nyingi, na hili usiendelee kupitwa na taarifa zetu. Cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, bonyeza neno jekundu hapo lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele, unakuwa unapata taarifa zetu pasipo kuanza kusechi, sijui kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu popote ulipo Tanzania, zinakuwa zinakufikia na duniani kwa ujumla. Bwana, pia niandikie hapo chini kwenye upande wa comment unasikiliza taarifa hii ukitokea maeneo yapi Tanzania. Kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kuweza kushare mawili matatu kwenye upande wa comments. Wanangu kutoka Kongo, kutoka Bujumbura, kutoka Rwanda na watizama wote kutoka Winner Media. Bana, unafahamu kuhusiana na ubora wa Da Young African, nazungumzia mabingwa wa kihistoria. Msimu wa 2020-2021 umeweza kushuhudia ubora wao, wakiweza kujidhatiti kwa kuweza kugombania nafasi ya kwenda kushiriki mashindano ya kimataifa. Nazungumzia klabu bingwa msimu ujao, huku wakiweza kushika nafasi ya pili kwenye jedwali la ligi kuu Tanzania bara kwa pointi zao zile zile ambazo tunazozifahamu, sio paka nikutajie, huku mnyama Simba akiweza pia naye kutoka katika orodha hiyo, wakienda wawili kuiwakilisha Tanzania kimataifa. Sasa maboresho ya kikosi cha Young African ambayo yanafanyika sasa hivi ni kwa ajili ya msimu ujao 2021-22, na klabu bingwa barani Afrika watakuwemo, na ligi kuu Tanzania bara wamo, kombe la FA pia wamo. Kwa hiyo hawa wachezaji ambao wanasajiliwa sasa hivi ni kwa ajili ya matumizi hayo ambayo yanakuja kwa ajili ya msimu ujao. Na umeweza kuona usajili ambao unafanyika mpaka sasa hivi, umeweza kushuhudia takriban kama majembe manne. Hapa nazungumzia Okonde, Dickson Ambundo, ukazungumzia na mtu kama Fiston Mayele, na huyu ambaye ameweza kutambulishwa kwa siku ya jana. Hapa nazungumzia bwana Heritier Makambo, mmoja kati ya wafungaji ambao waliwahi kutikisa Tanzania katika ligi kuu Tanzania bara. Unafahamu kwamba Heritier Makambo alikuwa ni mchezaji zamani wa Young African na akaweza kutimkia zake kule nchini Guinea kwenye timu ya Horoya FC. Sasa Makambo na Fiston Mayele wamekuja kama ongezeko la wachezaji wapya kwa ajili ya kuweza kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji, huku kuna kuwepo na maneno kwamba wachezaji hao ni wa bei juu. Sasa kauli ya Haji Sunday Manara, nazungumzia afisa habari mstaafu, naweza nikamstiri kwa sababu wengine wanasema kama amefukuzwa na nini, ila ninaweza kusema kama afisa habari mstaafu wa klabu ya Simba Haji Sunday Manara ameweza kuwapa ujumbe wao Da Young Africa, na mimi nikaamua nikusogezea hapa kupitia Winner Media baada ya kuweza kufanya usajili wa haya majembe mawili. Hapo nazungumzia Heritier Makambo na Fiston Mayele, wote kutoka Kongo. Sasa hivi Da Young Africa unasema kwamba imekuwa ni ya wa Kongo. Sasa nikusomee kile alichokisema Haji Sunday Manara. Anasema kwamba msimu uliopita mmesajili timu nzima, mkapokea wachezaji kama wafalme, yaliyowakuta nafikiri mmejifunza. Yani akasema kwamba yani walipokea wachezaji kama wafalme. Nakumbuka kipindi anakuja Carlinhos, waliweza kumpokea na kiti nini mpaka engineer akakaa pale. Pia akasema kwamba walisajili kikosi kizima msimu uliopita, lakini wapi, akafikiri labda wamejifunza. Sasa naona mmeenda kusajili vikundi vya wazee, engineer hacha kununua vya bukubuku, hivyo havidumu. Yani akimaanisha kwamba engineer amekwenda kusajili vikundi vya wazee, yani akimaanisha kwamba Fiston Mayele na Makambo kwamba tayari heji imekwenda, hawatoweza ushindani wa soka la vijana ambao sasa hivi wanachipukia, wanakuja kwa kasi kama kina Peter Banda ambao wako wekundu wa Msimbazi, akimaanisha kwamba wamesajili vya bukubuku ndio maana wameweza kuvipata kwa haraka zaidi. Akasema kwamba hivyo havikai, yani akimaanisha kwamba havidumu, kwamba kidogo tu utavigusa majeraha nini, wachovu wameshachoka kukimbia na nini, na ndio maana akasema kwamba alifikiri labda msimu uliopita baada ya kuweza kusajili kikosi kizima akafikiri labda wameshaweza kujifunza. Kumbuka Young African tayari ameshasajili kama wachezaji takriban.